Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema jitihada zinazofanywa na viongozi wa elimu mkoa wa Katavi na halmashauri zake katika kuinua kiwango cha elimu zinapaswa kuwa mfano wa kuigwa baada ya kufanikiwa kuongeza kiwango cha ufaulu. Waziri Mkuu mstaafu Pinda amezungumza hayo mkoani Katavi baada ya kumaliza mkutano wake na wazee wa manispaa ya Mpanda na kushauri jitihada hizo kuendelezwa. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Adolf Mbata mwenye taarifa hii.
Akizungumza na wazee hao, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anasema licha ya mkoa huo kuwa pembezoni, lakini umedhihirisha vijana wa mkoa huo wanaweza katika kujikwamua katika sekta ya elimu kutokana na kuwezeshwa na walimu wao.
Moja, kwa sababu elimu mkoa wa Katavi pamoja na mengine yote, vipindi vya miaka 2 mfululizo mkoa huu umekuwa namba moja shule za 2014, 2015, na vya halmashauri yenu hapa vingine vizuri mno, pamoja na halmashauri kama manispaa ya Mpanda. Lakini hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha tu kwamba yako maelewano hapa ambayo hayapotezwi na vitu ambavyo havina maana. Uko mshikamano wa watendaji na viongozi wao wa siasa, linaloelekezwa wanalipokea, wanapiga mstari kwenda mbele. Mimi nilipopata ile taarifa kwanza sikuamini. Katavi yeye tumeongoza nchi nzima yeye kitaifa, na ndani yake wako na watoto wako katika 10 bora. Kamoja kalitoka sijui maji moto na tuwe maji moto.
Kwa nini amezungumzia hilo? Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anasema.
Nasema hili kwa mkoa kwanza kukutia moyo kwamba kuna watu katika mkoa huu wazuri, wasikivu na watu watenda kazi, wala hapa hakuna cha kusema bla bla, hapana. Kama ni jengo wanajua vizuri sana. Mkiamua jambo hivi kwa nia moja, mtaona tutakwenda vizuri sana. Nataka nikuombe, tumeanza vizuri kwenye elimu, tuko pazuri, mzee, tusirudi.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.